Huhali gani mpenzi mtazamaji wa EPA TV? Hii ni EPA TV ambayo inazidi kukupasha pale tu ambapo habari au tukio linazidi kujitokeza popote duniani. Kama unavyotujua sisi EPA kama EPA, yani EPA ni eneza popote amani. Basi tuko hapa ili kuweza kuwakilisha amani pale ambapo tunaweza tukaifikisha. Mimi ni wako G Director kwenye mic katika siku ya leo ili kuweza kukupasha. Huyu ni mwanadada kutokea Burundi ambaye amepatwa na matatizo ya kwenye uke wake kuwa kunatoa funza ambazo hizo funza zinatoka kabisa kwenye uke moja kwa moja. Anaishi nayo hali sasa hivi ni muda kabisa, lakini uzalendo umemshinda. Dada yetu Afrika mwenzetu amesema kwamba anahitaji kuweza kusaidiwa. Basi sisi kama EPA, kama tunavyojua EPA ni eneza popote amani. Tuko hapa ili kuweza kukupasha wewe ambao utakayeguswa na hili swala ili uweze kumsaidia sister huyu kwa kuweza kumpata mawasiliano yake, wasiliana na G Director ili kuweza kuconnect, uweze kufikisha mchango huo hapo mahali husika. Magonjwa hayo yanatakiwa huyo sister atibike ili aweze kuendelea na maisha yake ya kawaida, maana unakwambia kwamba mficha maradhi siku zote kifo umuumbua. Basi dada yetu alikataa, hawezi akaficha maradhi, basi ameweka maradhi yake public yanayomsumbua kama mnavyoona kwamba minyoo, yani vile zile funza zile za chooni zinamtoka kwenye sehemu zake za siri, ndo magonjwa ambayo yanamsumbua, ndo tatizo kubwa ambayo inamsumbua huyo bimdada. Ameona aweke hilo swala public ili watu wa Afrika wenzake waweze kumsaidia. Una G Director ili kuweza kukupasha kitakachojiri, tutazidi kupashiana. Ni G Director tena, komenti yako inafaa ili kuweza kutupatia maoni yako ili tuweze kuboresha kipi na kipi tuboreshe na kipi na kipi tukiweke sawa. Na msaada wako pia mchango wako unatakiwa. Ukifika kwa G Director umefika sehemu husika. Asanteni sana.
Amani iko wapi? Amani iko wapi?
Watoto mayatima wanalia, wakitangatanga mitaani,